Kwenye hafla ya kumuaga OCS Edward Fala aliyehudumu katika kituo cha polisi cha Mwatate, imebainika kuwa jamii ina wajibu mkubwa kusaidia kupigana na maovu haya pamoja.
Changamoto iko hii. Hii Mbangara hii. Hii Mbangara hii. Unapata kijana anatembea na pasha, anatembea ni kama anaenda ni kama anarudi, huwe mwelewi, eh? Hujui tumbo liko mbele ama na vichavu vintoka, hujui sasa huyu yuko vipi, ni babu ama ni nani? Na ndio huyo basi sasa, eh? Vijana mbadilike, Mbangara ni si kitu mzuri, eh?
Inadaiwa utepetevu wa jamii na baadhi ya walinda usalama umesababisha ongezeko la visa vya pombe na utumizi wa mihadarati, huku wito ukitolewa kwa kila mtu kuwajibika.
Kama iko wa vijana hapa, ninasikia mheshimiwa, iko wa vijana hapa wanasumbua watu wakisha kunywa chang'aa hapa, wanavunjia watu manyumba usiku. So OCS, hiyo ni kazi yako. Hatutakubali, tunataka hii wazee wakienda kwa nyumba wamefanya kazi zao mchana, walale bila kusumbuliwa.
Maji hufuata nini? Maji hufuata mkondo. So itakuwa tu ni namna hiyo.
Mbunge wa Mwatate Peter Bogoshake amesifu utendakazi wa polisi Mwatate na kuongeza kuwa ushirikiano huo umesababisha familia kusimama.
Na hapo ndio utakuta kwamba basi familia itainuka.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.